بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد.
Enyi mlioamini, timizeni ahadi. Mmehalalishiwa wanyama wa mifugo ila wale mnaotajiwa, lakini msihalalishe kuwinda nanyi mmo katika hija. Hakika Mwenyezi Mungu anahukumu apendavyo.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Enyi mlioamini, msivunje heshima ya alama ya dini ya Mwenyezi Mungu wala mwezi mtakatifu wala wanyama wanaopelekwa Maka kuchinjwa wala vigwe vyao wala wanaoelekea kwendea nyumba takatifu wakitafuta fadhila na radhi za Mola wao mlezi. Na mkisha toka hija yenu basi windeni, wala kuwachukia watu kwa kuwa walikuzuilieni kufika msikiti mtakatifu kusikupelekeeni kuwafanyia uadui. Na saidianeni katika wema na uchamgu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام، ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyekufa kwa kunyongeka koo, na aliyekufa kwa kupigwa, na aliyekufa kwa kuanguka, na aliyekufa kwa kupigwa pembe, aliyeliwa na mnyama, ila mkimdiriki kumchinja. Na pia ni haramu kula nyama aliyechinjiwa masanamu, na ni haramu kupiga ramli. Hayo yote ni upotovu. Leo waliokufuru wamekata tamaa na dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Na mwenye kushurutishwa na njaa bila ya kupendelea dhambi, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kurehemu.
يَسْأَلُونَكَ مَاذَا أُحِلَّ لَهُمْ ۖ قُلْ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ وَمَا عَلَّمْتُم مِّنَ الْجَوَارِحِ مُكَلِّبِينَ تُعَلِّمُونَهُنَّ مِمَّا عَلَّمَكُمُ اللَّهُ ۖ فَكُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَ عَلَيْكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ.
Wanakuuliza wamehalalishiwa nini? Sema, mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri na mlichowafundisha wanyama kukiwinda. Mnawafundisha alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Basi kuleni walichokukamatieni na mkisomee jina la Mwenyezi Mungu. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
الْيَوْمَ أُحِلَّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتُ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَّكُمْ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَّهُمْ ۖ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ إِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ وَلَا مُتَّخِذِي أَخْدَانٍ ۚ وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ.
Leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Na pia wanawake wema miongoni mwa waumini na wanawake wema miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu, mtakapowapa mahari yao mkafunga na ndoa bila kufanya wahasharati wala kuwaweka kinyumba. Na anayekataa kuamini bila shaka amali yake imepotea, naye katika akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul Maida imeteremka Madina. Hii sura ya Madina, idadi za aya zake ni 120, na hii ni katika sura zilizoshuka karibu na mwisho. Humu umebainishwa wajibu wa kutimiza maagano, sawa yakiwa baina ya mja na Mola wake mlezi au baina ya watu wenyewe kwa wenyewe. Na sura hii imebainisha baadhi ya vyakula vilivyoharimishwa kama ilivyobainishwa vilivyohalali, na kuhalalisha kuwaoa wanawake wa ahli kitab, Wakristo na Mayahudi. Zimetajwa pia humu nguzo za udhu na kutayamam. Kadhalika imeelezwa kutakikana kufanya uadilifu na adui. Na sura hii imeashiria neema za Mwenyezi Mungu juu ya Waislamu na wajibu wao kukihifadhi kitabu chao, na ikaelezea kuwa Mayahudi wameyatengua maneno kutokana na pahala pake, na Wakristo wakayasahau baadhi ya mambo waliokumbushwa, na kwamba wao wamekufuru kwa kusema kwao kuwa Masihi ni mwana wa Mungu. Kadhalika sura hii inawakanusha Mayahudi na Wakristo kwa yale madai yao kwamba ati wao ni wana wa Mungu na vipenzi vyake. Kisha tena sura hii imekusanya baadhi ya habari za Mayahudi kama ilivyokusanya kisa cha wana wawili wa Adamu. Kisa hichi kinathibitisha kuwa uvamizi na kudhulumiana ni katika tabia za kibinadamu. Tena kuwajibika kumtoza kisasi mwenye kudhulumu ni njia ya kudhibiti tabia hii mbovu isivuke mpaka. Na sura Al-Maida imeeleza adhabu ya kumtia adabu mwenye kufanya fiski na wizi. Tena baadaye ikarejea kubainisha vipi Mayahudi walivyopindua hukumu za sharia zilizokuwamo katika Taurati, na ikabainisha kwamba katika Taurati na Injili ulikuwapo ukweli na haki kabla ya kuchezewa na kugeuzwa-geuzwa, na ikahakikishwa kuwa ni wajibu kuhukumu kwa mujibu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu. Sura imeashiria juu ya uadui wa Mayahudi na Wakristo kwa waumini na wajibu wa kutowanyenyekea na kutowaridhia kwa wanayoyatenda, na kuwa ni dharura kuwapinga.
Na sura imethibitisha kuwa Wakristo wamekufuru kwa kusema kwao Mwenyezi Mungu ni mmoja wa watatu. Tena Qur-an katika sura hii imewasifu baadhi ya Wakristo ambao wameikubali haki na wakaiamini, na ikamkataza muumini kujiharimishia mwenyewe vitu vizuri, na ikabainisha nini kafara ya kuvunja kiapo. Sura hii kadhalika imeharimisha ulevi kabisa, na imebainisha ibada za hija na cheo cha Alkaaba na miezi mitakatifu, na ikaelezea upotovu wa baadhi ya mambo waliojiharimishia Waarabu wenyewe kwa wenyewe bila ya hoja wala dalili yoyote, kama ilivyobainisha wasia wakati wa safari. Mwishowe sura hii imehitimisha kwa kutaja miujiza iliyotokea kwa Nabii Isa alayhi salam, na juu ya hiyo miujiza Banu Israil walimkanya. Pia sura imetaja kuwa Nabii Isa alayhi salam hana dhambi ya waliopotoka wakamwabudu, na imeeleza ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu juu ya mbingu na ardhi na ukamilifu wa uwezo wake. Enyi waumini, jilazimisheni kutimiza ahadi zote baina yenu na Mwenyezi Mungu na ahadi za kisharia zilizo baina yenu na watu wengineo. Na Mwenyezi Mungu amekuhalalisheni kula nyama hoa, yaani nyama wa kufuga kama ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi na kadhalika, ila wale mliotajiwa kuwa ni haramu. Wala haikujuzieni kuwinda barani pale mnapokuwa mmehirimia hija au mpo katika eneo la ardhi takatifu. Hakika Mwenyezi Mungu huhukumu apendavyo kwa hikma yake. Yeye ndiye muumbaji na ndiye mwenye kujua jema na baya la viumbe vyake, na haya ni miongoni mwa ahadi za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu. Enyi waumini, msivunje heshima ya alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, yaani ibada alizoamrisha Mwenyezi Mungu kama ibada za hija wakati wa ihram na sharia na hukumu nyinginezo. Wala msivunje heshima ya miezi mitakatifu kwa kuzua vita katika miezi hiyo. Wala msipige wanyama wanaopelekwa Maka kwa kupokonya au kuzuia wasifike huko. Wala msiwavue vigwe walivyofungwa shingoni mwao kuwa ni alama kuwa wamekusudiwa kupelekwa nyumba takatifu na kuwa watakuwa dhabihu wa hija. Wala msiwapinge wanaokusudia kwenda hija, nao wakitafuta fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu. Na mkishavua ihram na mkatoka kwenye eneo la Al-Haram, basi mnaweza kuwinda mtakavyo. Wala msipelekewe na chuki yenu kubwa kwa wale waliokuzuieni kufika kwenye msikiti wa Maka mkawafanyia uadui. Enyi waumini, saidianeni katika kutenda kheri na mambo yote ya utiifu, wala msisaidiane katika maasi na kupindukia mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Na ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu wale wanaomkosa. Mwenye kuhiji akishahirimia, yani kunuia kuhiji, huwa haramu kwake baadhi ya mambo kama kuvaa nguo iliyoshonwa, kukata nywele, kuwinda na kadhalika, mpaka amalize ihram, nako ndiyo kwisha ibada ya hija. Enyi waumini, Mwenyezi Mungu amekuharimishieni kula nyamafu, yani aliyekufa bila ya kuchinjwa kisharia, na damu inayotiririka, na nyama ya nguruwe, na yule ambaye wakati wa kuchinjwa ametajiwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu, na aliyekufa kwa kunyongwa, au aliyepigwa mpaka akafa, au aliyekufa kwa kuanguka, au kwa kupigwa pembe, au kwa kuliwa na mnyama mwingine. Ama yule mnayemdiriki angali uhai, naye ni mnyama wa halali kuliwa, mkamchinja, basi huyo ni halali kwenu. Mwenyezi Mungu ameharimisha kula wanyama waliotolewa sadaka au mahanga kwa masanamu, na pia ameharimisha kuagua yaliyoghaibu kwa uganga wa kupiga ramli na mfano hayo. Kula chochote katika vilivyotajwa kuwa ni haramu ni dhambi kubwa na ni kutoka kwenye utiifu wa Mwenyezi Mungu. Tangu sasa tamaa ya makafiri kuiviza dini yenu imekwisha potea. Basi msiwaogope kuwa watakushindeni, bali ogopeni kutofuata amri zangu. Leo nimekukamilishieni hukumu za dini yenu na nimekutimizieni neema yangu kwa kukupeni nguvu na kukuimarisheni, na nimekukhitarieni Uislamu uwe ndiyo dini. Lakini mwenye kulazimika kwa njaa akala kidogo katika hivyo vilivyoharimishwa, Akala ili asife bila kukusudia waasi, basi Mwenyezi Mungu humsamehe mtu huyo kwa kulazimika kula cha haramu asijakafa. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na rehema kwa alivyohalalisha. Hafi mnyama wenyewe ila kwa maradhi, na hayo maradhi humdhuru mwanadamu akila nyama yake, na huenda maradhi mengine yakawa ya kuambukiza. Katika damu vimo vijidudu vya maradhi, ama katika nyama ya nguruwe mna vitu kadhaa wa kadhaa vya kumdhuru mtu. Na vilivyochinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu na waliochinjiwa masanamu au mashetani, hayo ni mambo ya ibada potovu. Na vilivyonyongeka na vilivyoanguka na kupigwa pembe ni sawa na mfu au mzoga, kwa kuwa vimekufa kwa vifo vibaya, na hasa kwa kuwa damu yake haikutoka imevilia humohumo. Ewe Mtume, waumini wanakuuliza nini walichohalalishiwa katika vyakula na vinginevyo. Waambie, Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni kila chema kipendacho nafsi njema, na pia amekuhalalishieni kula kinachowindwa na wanyama wenu mliowafunza kuwinda, kwa kutokana na alivyokufunzeni Mwenyezi Mungu. Basi kuleni wanavyowinda wanyama hao mliowatuma, na mtaje jina la Mwenyezi Mungu pale mnapowatomeza. Na mcheni Mwenyezi Mungu kwa kuzishika sheria zake, wala msikiuke mipaka yake. Tahadharini kumkhalifu Mwenyezi Mungu katika hayo, kwani yeye ni mwepesi wa kuhesabu. Leo, yani tangu kuteremka aya hii, mmehalalishiwa kila kilichochema kipendacho nafsi njema, na pia mmehalalishiwa chakula cha watu wa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, na waliochinja wao katika vitu ambavyo havikutajwa kuwa ni haramu, kama ilivyokuwa wao ni halali kwao kula chakula chenu. Na mmehalalishiwa nyinyi kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wa ahli kitab, yani Mayahudi na Wakristo. Hayo kwa sharti mkiwapa mahari yao kwa kusudi ya kuwaoa, sio kwa kuingiana nao kinyume na sheria, kwa jahara au kwa kuwaweka mahawara kinyumba. Na mwenye kuipinga dini basi amepoteza malipo ya amali yake aliyodhani kuwa ndiyo itamkaribisha, naye huko akhera ni katika waliohiliki.